Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa ST Bongo, nikukaribishe katika exclusive interview hii hapa, na nikukumbushe tu tumetoka katika mfungo wa Ramadhan, tukawa tunasherehekea sikukuu zaidi na baada ya Idi kuisha tu, na tunajua Idi imekuja na mambo mengi sana, story ambazo zinaendelea kwa mitandaoni, master wetu anatuletea kila siku, au sio? Leo nikaona sio mbaya nikichukua muda wangu niweze kufika kwa Mama Love Kungwi, niweze kupiga story naye moja mbili tatu. Najua ni muda mrefu sana tangia mwezi wa Ramadhani wote nilikuwa namtafuta simpati huku na huku mifungo, lakini leo finally tunamshukuru Mungu tupo naye, tumekaa naye chini. Auntie, shikamoo.
Marahaba.
Mzima?
Alhamdulillah.
Umependeza by the way.
Mimi kila siku napendeza, niseme ukweli tu.
Hilo vazi ulilovaa ndo maabaya haya au hili linaitwaje labda?
Abaya ni baibui, ili si abaya, hii ni nguo. Hii ni nguo ya ndani alafu nje koti.
Vipi lakini mfungo, tumetoka kwenye mfungo, sikukuu juzi kati hapa, maisha yanaendeleaje? Sikukuu zilisemaje, zilikuwaje?
Kwa kweli Ramadhani kwangu ilikuwa nzuri, niseme ukweli, alhamdulillah. Niliweza kufanya ibada nyingi na nimeweza kufanya vitu vingi ambavyo siwezi kuvitoa mbele za watu. Nimeweza kufanya yani vitu vya private. Unaweza, manake Mwenyezi Mungu anakuambia ukifanya kwa siri itakuwa vizuri zaidi kuliko kuvitangaza. Kwa hiyo nilifanya vitu vyangu kwa siri, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimemaliza, lakini bado naendelea kwenye sita pia.
Okay, unalipiza vipi?
Ndio naendelea.
Na vipi ulifutarisha labda? Au ndo vitu vya mojawapo vya siri?
Hivyo ndo vitu vya siri ambavyo sio lazima uviseme umefanya kitu gani.
Hivi tulivyoona wengine wamefutarisha, wamerekodi, wametupostia kwenye mitandao kama kwa motivate watu wengine. Tunamuona hata Mwijaku pia ameenda kuhiji Maka na vitu kama hivyo, alikuwa anashika lile jiwe lakini anaongea na akaposti Instagram. Ile inakuwa haiko sawa ile.
Kwa ile niseme ukweli haiko sawa. Unaweza ukawa motivate watu kiaina fulani. Unaweza ukaenda alafu ukarudi ukasema mimi nilikwenda lakini niliombea watu, jamani tubadilike, tuwe hivi tuwe hivi. Unaweza kusema maneno ya hekima na busara, lakini sio kwenda unalishika jiwe alafu unaenda kusema, mfano unashika Alkaba unasema kitu fulani kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Haitakiwi. Ukienda pale kwanza roho yako, nia yako tu peke yake ya kufika pale, huna haja hata kujipiga picha, kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari ashaona nia yako nini. Kwa hiyo ile kujiposti ni wengi wanafanya showing off, sio kumotivate watu. Wengi wao wanafanya kwa kuwa mimi nimekwenda, nimeweza, au kanipeleka mtu fulani, nimuombee, nifanye hivi. Sio vizuri. Kusema kweli, kuna vitu ambavyo vinatakiwa tuvifanye kwa siri. Mimi kuna mwaka nilikwenda kwa yatima, ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Mwaka huo nilipeleka nguo nyingi sana, zilikuwa za kwangu na zilikuwa nzuri sana, niseme ukweli. Nilitoa zile za kwangu ambazo nazipenda nikapeleka. Baada ya kufika pale, nilivoonyesha kwenye Instagram, watu walinitukana sana sana. Kwa hiyo yale mashambulizi yao, lakini alitokea mtu, kwa sababu mimi nia yangu ilikuwa nzuri, alitokea mtu akaniambia, akaja DM akaniambia ulichokifanya kizuri, kitu gani chengine umepungukiwa hapo kwa yatima, yani kuna kitu wamepungukiwa wewe hukukipeleka. Nikamwambia wanahitaji magodoro, wanahitaji mashuka. Basi siwezi kusema alinitilia kiasi gani. Pale pale aliniomba namba yangu ya simu, akanipa pesa. Kusema kweli nilifanya mambo mazuri zaidi. Nilitoka pale, nikarudi nikaenda nikanunua vitu vingine, nikarudi tena pale pale kwa yatima, nikavionesha, nikaonesha tena Instagram, nikamwambia kule kunitukana kwenu kwa sababu nia yangu ilikuwa nzuri, nimepata mtu ameniongezea vitu. Kwa hiyo nia ilikuwa nzuri, lakini kama nia yangu ingekuwa ni showing off, nisingepata mtu wa kunisaidia.
Sawa, labda kuna futari ambazo zilifutarishwa hapa mwezi wa Ramadhani. Watu wakaja na maneno kwamba futari bwana, inabidi wafutarishe watu wenye uhitaji kama unavyosema ulienda kuwafutarisha watoto yatima. Lakini kuna futari ambazo zilifanyika Masaki, wengine sijui sehemu gani, sehemu gani ambazo za expensive, mtu anakuja na gari anapaki nje, anaingia ndani anafuturu. Hivi ni si sawa kumfutarisha mtu ambaye mwenye mali, mwenye fedha, mwenye gari? Inabidi tumfutarishe yule ambaye ana uhitaji, yani mwenye hali ya chini.
Futari hufutarishwa mtu aliyefunga. Aliyefunga ndio anafutarishwa. Kwa hiyo baadhi ya watu wale wapo waliofunga na wapo ambao hawakufunga, wale wamekwenda kula. Wamekwenda kula dina, seme ukweli. Kwa hiyo wale waliofunga wamekwenda kufutari na ambao hawakufunga wamekwenda kula dina.
Wewe mfutarishaji inabidi uzingatie watu wa aina gani katika kufutarisha?
Kusema kweli hapo mambo ya dini siwezi kuyaingilia sana. Wanajua wajuzi wenyewe, hasa wenye dini. Mimi naweza nikasema alafu wenyewe wenye kujua zaidi wakanikosoa. Kwa hiyo hapo siwezi kusema zaidi. Wao wamefutarisha, umeona wao, wengi wao wanafutarisha, wanaita watu tofauti tofauti kwa wenyewe nia yao inasema kwa mimi nimwite fulani na fulani na fulani ndio nitaona futari yangu imefika. Kwa hiyo walivyofanya wao, kwao wanavyoona ni sawa, kwao sawa.
Sawa, Aunty Love Kungwi, juzi hapa tumetoka kwenye Idi bwana. Idi kabla ya Idi kuja pale tulikuwa tunaona kwenye Instagram, WhatsApp status wadada na wanadai maabaya, unajua vitu kama hivyo. Abaya ni vazi ambalo limekuja kutrend sana kwenye Idi. Vipi kwanza wewe Idi ulinunua abaya au ulinunuliwa abaya?
Kwa kweli kwanza niwaambie abaya ni baibui. Kama mtu hajui abaya ni kitu gani, abaya ni baibui. Unaweza kuwa una baibui lako hata la zamani, lakini zuri. Mimi nina maabaya mengi zaidi ya 30 nayo ndani ya kabati langu. 30 yanafika na yanapita, pengine yanapita. Nikiamua tu leo nitavaa hili, kesho nitavaa lile, na nina ya rangi tofauti, na ya kijani, na ya blue, na nyekundu, nayo kila aina ya kila rangi. Kwa hiyo huwezi ukajisifia, oh lazima unuliwe abaya, lazima. Abaya ni vazi la stara, kama hivi nilivyovaa mimi, vazi la stara. Kwa hiyo mtu anaweza akasema ili abaya, ili si abaya, ni nguo. Kwa hiyo abaya ni ile kitu kama baibui, lakini inakuwa imejifunga, wengine iko wazi, lakini inategemea wewe na mapenzi yako. Na si lazima uwe nayo abaya, unaweza kuwa na jalbibi. Jalbibi ni kama vile, ni kama lile juba fulani, unaweza ukavaa lile. Mbona lile nalo pia ni kama abaya? Kwa nini basi wasitake lile abaya lile?
Lakini hilo si jalbibi kama
Ndio wana ndio abaya zenyewe hizo, wavae lile chini sketi na juu lile, lile ni stara zaidi kwa sababu linafunika mpaka mikono na kila sehemu.
sawa.
Sasa abaya kuna sehemu, kuna abaya nyepesi, kuna za neti, kuna za kuonyesha mwili. Ni vazi tu la kawaida.
Haujapata kesi Kungwi, labda mahusiano ambao watu kwa wanatengeneza waingie kwenye ndoa kwamba kuvunjika baada ya mtu kugoma kumnunulia abaya mwenzake?
Ah, sijapata. Na nikipata mtu wa namna hiyo atakuwa hana adabu.
Unaweza kumshauri nini msichana ambaye amevunja mapenzi yake kisa tu hajanunuliwa abaya na mpenzi wake?
Mjinga ni mjinga, mpumbavu. Abaya alikutoa ndani ya nyumba kweli? Haiwezekani. Labda alikuwa na yake huyo itakuta.
Lakini wapo waliokasirika wamenuniana sikukuu nzima mtu hajanunuliwa tu abaya.
Inawezekana, si binadamu bwana, kila binadamu ana roho yake. Inawezekana alitafuta sababu, apate sababu kwa ajili ya abaya labda.
Ni haki lakini mwanamke kumnunia mwanaume kisa hajakununulia hilo vazi labda.
Si haki, si haki. Kwa sababu kuna vitu vingi ndani ya nyumba vya kuvifanya. Abaya kitu gani? Unaweza hata ukavaa kanga mbili, sio tatizo. Ile ile kanga unaweza ukatengeza design fulani ikawa kama abaya. Ikawa abaya pia. Kwa hiyo kumdai mume abaya sio haki, kusema kweli, sio haki. Mapenzi yake mume anaweza akakununulia abaya, anaweza akakununulia kanga, anaweza akakununulia nguo ya kawaida, anaweza kukununulia mtandio, sketi na blouse, chochote anachokiona yeye anakipenda. Na bwana choice ni anatoa mume, sio wewe, oh mimi nataka abaya, mimi nataka abaya. Yeye mume ndo anasema mimi nataka mke wangu vae hivi, ndio haki.
Umeona lakini yale ya 350,000 huku milioni 1.
Abaya ya 350,000 na ya
Upande wa pili huku milioni 1.
hiyo sijaona.
Wakina Faima bwana, wanao kabisa. Faima anauza, Nifa anauza, yametrendi sana hii hapa.
Ala, sijaona mimi hiyo.
Haujaingia Instagram mama?
Naingia Instagram lakini peji za watu wengine mimi kuingia ndo mtihani. Mimi sana naingia kwenye peji yangu naangalia labda TikTok. TikTok nikiingia, nikimfano nimesend video yangu, nikienda nikiscroll inaweza ikapita kitu na kusoma inakuwa tabu. Ah, naangalia lakini sielewi kimetokea kitu gani. Nyinyi ndio mnakuja kunipa habari.
Hizi story hujazisikia kabisa za Nifa na Faima.
Hapana, kwa sababu mimi sio mbea.
Kweli Kungwi?
Kweli sijazisikia. Wamefanya nini tena?
Kuna abaya ambazo zimetrend.
Au wanagombea bwana?
Hapo sasa ndo sijajua ya ndani zaidi. Lakini story ambayo wanagombana ni Faima alianza kuuza magauni au mavazi ya kike ambayo yenye muonekano kwa wanawake nyinyi ndo mnayajua zaidi kama maabaya ambayo alikuwa ameweka special kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Lakini muda huo huo sikukuu ya Idi ya kwanza, Nifa naye pia aliposti hilo vazi na akisema kwamba analiuza dukani kwake kwa shilingi 350,000, ambapo the same time tunaona hilo vazi kwa Faima.
Watu wakaja na maneno mengi sana, bwana, oh, Niffer una roho ya kwa nini unamuonea uchuki mwenzako Faima kaanzisha biashara na wewe unaleta kitu kama hicho, unasema nini? Faima mwenyewe akaja paka kwenye mitandao na kuweka wazi hilo jambo. Hivi kwa unavyomuelewa wewe Niffer, na Faima unamjua pia, si ndio?
Faima namjua ndio.
Unavyomuelewa Niffer, ni unamchukulia msichana gani kwenye biashara, labda unamuona ni mwanamke gani kwenye biashara?
Faima, niseme Niffer kwenye biashara naona hajasimama na biashara moja. Yuko na biashara nyingi sana, na ndio wadada wengi wa siku hizi wanavyopenda. Hawataki kusimama na biashara moja. Kwa hiyo biashara cosmetics yupo, sijui biashara ya nguo yupo, sijui biashara ya vitu gani yupo, yani kila kitu yupo. Na wengi wanafanya hivyo. Mi naona wengi wanakwenda Turki, wana furniture, sijui wana vitu gani vitu gani. Ile kutosimama na biashara moja, bado hajaipata biashara ambayo ni brand yake. Kama mimi Mama Love Kungwi, mimi si mnanijua kwa Kungwi, na sijawahi kubadilisha brand yangu kuwa ni kitu chengine. Kungwi anavaa, kungwi, yani vyote viko katika ukungwi. Kwa hiyo kila ninachokifanya nafanya katika vitu ambavyo viko kwenye ukungwi, nyumba, usafi wa nyumba, yani vitu vyote ninavyovifanya mimi viko kwenye brand yangu ya kungwi. Kwa hiyo kama nikienda mfano niende nikauze vitu vya garage, niuze mfano niseme mimi nauza taa za gari, hiyo itakuwa niko tofauti na vitu vyangu vya ukungwi. Hivyo.
Kwa hiyo kitu cha sahihi ambacho hapa Niffer ibidi afanye ni nini? Kustick na biashara moja.
Sio lazima, huwezi kumwambia mtu lazima astiki na biashara moja wakati hiyo biashara moja pengine bado haijamletea maslahi. Kama haijamletea maslahi ndio anahangaika kutafuta kile kitu ambacho kitampa yeye maslahi. Na usimuone vile, pengine labda anacho kitu kimoja ambacho yeye anakiweza, lakini bado hajajiamini kuwa yeye anaweza kitu fulani. Hajajiamini bado.
Lakini watu wanaleta dots kwamba kwa nini amemsubiria mpaka ni nani Faima post hayo magauni na aseme bei ile, ndio yeye aje na bei nyingine afu magauni yale ndio atangaze baada ya kumuona Faima.
Kusema kweli, hii kitu siku hizi imekuwa ni kawaida. Unaweza mtu ukawa unauza kitu, kwa mfano hapa Ilala kuna maduka mengi ya spare. Kwa hiyo mmoja alifungua na wengine wengi wakaiga. Kwa hiyo kila mtu na riziki yake. Yeye alivyotoa vile, pengine aliona yeye atapata riziki yake zaidi pale. Tusikatae, kila mmoja na riziki yake. Hatuwezi kusema Niffer ana roho mbaya sijui ana nini. Sio kama namtetea, nasema ile kuwa biashara. Biashara ya siku hizi ni uhangaike. Ukiona mwenzako akafanya kitu fulani umchallenge, je, wewe utapata watu wengi? Kwa hiyo kama naye kapata, sio tatizo. Yule atauza kwa yeye alivyo na yeye atauza kwa vile alivyo.
Labda unaweza kumshauri neno gani Faima? Huenda anaona kwamba Niffer kweli kunifanyia mimi hivi.
Faima ni mshauri, kama yeye anajiamini anaweza, basi hakuna mtu atakayemshusha. Niseme ukweli, kama mimi nilivyojiamini kwenye ukungwi wangu, hakuna mtu aliowahi kunishusha. Na nadhani wengi wenu kila mkitembea kwa makungwi mnakuja kwangu kwa Mama Love Kungwi. Kwa sababu gani? Sikujishusha mimi mwenyewe kwanza, nilijipandisha brand na nimekuwa hivi hivi Mama Love Kungwi. Kwa hiyo yeye akijiamini yeye anaweza, basi yeye anaweza na hakuna mtu atakayeweza kumshusha. Hilo tu.
Neno moja la kumtia moyo kwenye biashara yake ambayo ameianza hivi karibuni tumeiona.
Kwa kweli nimemuona ameanza vizuri, amefanya kitu kizuri. Kwanza ule mwili wake unakubali.
Faima, the way anavyovaa nguo, anavyozitangaza.
Ndio ule mwili wa Faima bwana, mwili wa kama kidoli fulani hivi. Kwa hiyo mwenyewe vile anavyojifanya ndio vile vile inavyokuwa, na atapata wateja wa kama yeye vile walivyo. Na yule mtoto wangu mie yule akifanya vile, pengine
Nani huyo?
Niffer anavyofanya vile anawavuta watu wa aina yake yeye, na wapo watu wa aina yake yeye. Kwa hiyo atawapata wa aina yake. Kila mmoja atapata riziki yake, niseme ukweli. Na riziki ya mtu bwana haipati mtu mwingine. Riziki yako alokuandikia Mwenyezi Mungu ndio hiyo hiyo utaipata daima, huwezi kuikosa.
Hapo mara kwanza uliniambia wanagombania mabwana.
Ni yani, unajua wasichana wa siku hizi ukiona wanagombana basi kipo kitu. Wewe unadhani watagombania nguo, kumbe kuna bifu la ndani ya nguo pengine we huwezi kulijua. Inawezekana pia, maana wao si watoto bwana. Yule ana Rayvanny, pengine labda mwanangu Rayvanny, pengine labda kapitia pitia kule, huwezi kujua.
Nafurahi sana nikikutana na wewe, kuna vitu unaniambiaga kama kijana wewe unajifunza.
Nilikuwa nataka tupige story hii moja. Maswali naonaga mara nyingi sana hata comment kwenye mitandao. Ukiona clip za kungwi utakuja kusikia lakini makungwi wengi sana wanakuwa wanaachika kwenye ndoa. Labda leo hili unaweza ukatufafanulia wazi. Kwa nini asilimia kubwa unakuta makungwi ukifuatilia asilimia kubwa stori zao lazima kaachike kwenye ndoa hata mbili au hata ndoa moja? Kwa nini iko hivi?
Sio wote. Sio wote.
Wewe upo kwenye ndoa?
Alhamdulillah mimi niko kwenye ndoa. Hivi nyinyi mkija hapa mnavoniona hivi, nyumba hii ina kila kitu, mnahisi nafanya kila kitu mwenyewe?
Sisi tunakuja hapa tunaona wale watazamaji ambao hawaji hapa ndo inakuwa ngumu kuelewa.
Yaani kwanza niwaulize nyinyi, mnahisi mimi sina mume? Nyinyi mnavyohisi sasa kwenye akili zenu mimi sina mume?
Kwa sisi ambao tunakuja hapa tunayaona, ila mtazamaji ambaye anaangalia hajui. Sasa ndio maana tunamwakilisha.
Unajua daima usiwape kitu nafasi watu ambao wanakuona kwenye mitandao. Mimi toka baba watoto wangu wa kwanza sikuwahi kuwa na mposti na sikuwahi kujifaharisha kujisemea, nilikuwa yani mara chache sana. Nakumbuka kuna siku ilikuwa tuliitwa kwenye fashion show, hiyo ndo niliposti video, tulivaa sare, mimi nilivaa nguo ya kitenge na designer alikuwa Kurwa Mkwandule. Tulikuwa mimi na baba watoto wangu, ndio hiyo ndio ilijulikana, Mama Love Kungwi mume wake ni mtu fulani. Na mume wangu mimi, baba watoto wangu hakuwa maarufu.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Mwaka 2018 ilikuwa wakati ndo nimeanza kazi 2018. Kwa hiyo yeye hakuwa maarufu na sio mtu wa mitandaoni, lakini ilionekana. Na nisingetangaza kama na mume wasingejua, kwa sababu sikuwa hiyo ndio nikimposti sana zaidi mimi huwa naposti watoto wangu.
Kwa nini uposti mwanaume wako? Labda kujisifia, unaogopa nini?
Kwa kweli mimi mwenyewe tu sipendi hivyo vitu, kwa sababu utakuta mume niliyekuwa naye pengine hata yeye hapendi kuwa katika mitandao, kuonekana, kujulikana. Kuna vitu fulani ambavyo unamkinga mwenzako ambaye hayupo kwenye mitandao, japo mfano yupo lakini hapendi kujulikana, kwa hiyo unamlinda. Kuna vitu ambavyo wewe mwanamke unatakiwa umlinde mume wako. Kama wewe unaingia, mimi mitandaoni naingia kufanya kazi, sasa yeye ana kazi gani kwangu? Kwenye mfano kwenye kazi yangu, yeye ana kitu gani? Yeye ni mume wangu, mume wangu kazi kumstarehesha mimi, nimfurahishe, na yeye anajua kazi yangu mimi ni kungwi, kama hivi waandishi wa habari leo mnavokuja, yeye hayupo, haishi Tanzania. Kwa hiyo naanza kumpigia, namwambia mume wangu leo nitakuwa na waandishi wa habari fulani fulani, na siku nyingine mnakuja yeye yuko ndani, nyinyi hamwezi kujua, hamumuoni kwa sababu yeye sio wa kwenu, mimi ndio wa kwenu ambaye tunatoa content. Kwa hiyo kwa nini yeye nimtangaze? Mume ni stara, mume ni vazi lako la usiku, mume ni heshima.
Labda tunavyokuona vile kwa Zaylissa kwenye harusi kama vile tulitegemea, labda ukiongozana na kwenye masherehe tunavyokutana huko.
Mara nyingi anakuwa hayupo Tanzania. Niseme kweli, mara nyingi anakuwa hayupo Tanzania.
Hivi inakuwa inachukua muda gani labda kuishi nchi za nje huko mpaka wewe huko unakuwa umekaa narudi na vitu kama hivyo?
Na sio miezi mingi, inachukua 6, inaweza kuwa 7, saa nyingine mwaka, inategemea na makubaliano yetu na yeye.
Inafika hadi mwaka.
Ndio inafika.
Ishakuletaga labda challenge labda kwenye huu umbali, labda ukasikia bwana huku kuna na mwanamke mwingine na vitu kama hivyo.
Hapana, kwa sababu mimi ni mtu mzima, ni mtu ambaye kwanza mimi ni bibi na wajukuu 10 na watoto wa kiume 4, kwa hiyo hainiletei shida
Lakini hivyo vitu vipo vinatokea.
vya kufanya.
Kusikia labda huko story kwa kuwa yuko mbali kule bwana huko ana mwanamke mwingine na vitu kama hivyo.
Sasa yeye si mwanamume rijal, atakosaje kuwa na mwanamke mwingine? Hawezi kukosa,
Sio kwenye ndoa
hata kama yuko kwenye ndoa na pengine ana ndoa huko, utajuaje?
lakini ujue Jacqueline Wolper ndoa yake ilitaka kuvunjika pa juzi kati baada ya kusemekana kuwa mpenzi wake Rich, mume wake Rich Mitindo yuko China kule, kuna mahusiano mengine ameanzisha kampa mtu mimba. Kwako hii kwa nini wewe umeichukulia kama ni kawaida, huyu ni mwanaume
Sasa age ya Jacqueline bado ndogo. Mimi niangalie mimi na umri gani? Mimi sasa hivi mwezi wa 10 naenda 56. Kwa hiyo mimi sio mtoto mdogo. Mimi nimepitia misukosuko mingi, nimepitia raha za ndoa na shida za ndoa. Kwa hiyo naelewa na roho yangu imeridhika kuwa umbali na mume wangu wa sasa. Hata baba watoto wangu ilikuwa hivyo hivyo, tulikuwa tunaishi mbali. Kwa hiyo ile imenipelekea tabia nimeizoea. Hainipi shida.
labda Kungwi unaweza ukatoa neno likawa kama funzo hivi kwa dada Jacqueline Wolper.
Maana hii distance hii naona kama inampa kikwazo fulani, changamoto. Unaweza kumwambia aishi kwa staili gani? Mume wake anapenda sana kwenda kufanya kazi zake nchi za China kule, anakuwa muda mrefu hayupo naye karibu.
Unajua umbali huweka mapenzi vizuri sana. Umbali wa mwanamke na mwanamme hufanya mapenzi yenu yakadumu miaka mingi sana. Na umbali pia unaepukana na unafiki na fitna za watu. Lakini yeye naona bado mdogo na pia amempenda sana mume wake na watoto bado wadogo. Ingekuwa watoto wake tayari wakubwa, asingeweza kufanya hicho kitu. Lakini vile kwa umbali ule ambao anauona wa mume wake, na mume anakosea pengine, anafanya vitu mpaka mume wake, mke wake anajua, ile ndio inamletea matatizo sana. Lakini ingekuwa yule mwanamme anafanya vitu vyake kwa siri, mkewe hajui au hafanyi kitu kibaya, anafanya kazi tu na akirudi yuko na mkewe, pasingetokea matatizo yoyote. Lakini ni vile na yule bado kijana, naye bado mdogo. Sasa mimi mume wangu, mimi mtu mzima mwenzangu. Kwa hiyo tunaenda sawa kwa sawa.
Unamshauri vipi Wolper aishi labda kwa staili gani huenda ikawa vitu visimletee shida?
Aishi kwanza kwa kutosikiliza maneno ya watu. Lakini yeye ni mkubwa, anafahamu vizuri sana. Na ninavyomuona ni muelewa sana. Kwa hiyo anajua aishi staili gani. Na mpaka alipofikia amezaa watoto tayari anaelewa aishi staili gani.
Juzi, I think kama sio juzi ni jana, Zuchu tunamuona tena amerudi kwa kishindo mjini. Moja ya video clip ambayo ina trendi akionekana akisema anamsema Kidodi. Sijui umekutana nayo hii clip?
Ile klipu nimekutana nayo, mimi nilidhani ni kuwa ile ya muda kidogo kabla ya Ramadhani, nilihisi hivyo.
Watu wanasema Zuchu alikuwa anasubiria Ramadhani iishe tu.
Ala, kwa kweli ile klipu mimi nilivyoiona nilijua ya kitambo, lakini nyinyi mnanieleza ni ya sasa. Sasa ndo napata picha kuwa ala, kumbe kuna trending fulani mjini imeenea.
Ile inasemekana kuwa anamsema mchepuko mwenzake kwa sababu jana pia tumeona majibu ya Miss Rita ambaye alikuwa anasemekana anatoka na Diamond, which Diamond akasema ilikuwa ni zamani, alikuwa anatoka naye kweli, lakini ni kipindi cha nyuma. Baada ya Zuchu kuimba vile, Miss Rita akaja kwa majibu, so which tumeelewa kabisa pande zote zimebalance. Lakini watu wamekuja na sinto, yani maneno ya tofauti kwamba Zuchu tunategemea tukuone kwenye ndoa na Diamond, lakini sasa ukiwa unajibishana na watu ambao michepuko kama Diamond, hii haikutengenezei nafasi nzuri kuingia kwenye ndoa. Nikaona Mama Love Kungwi anaweza akanipa kitu hapa. Kwa wewe unavyoona kama Zuchu vinavyopishana maneno na Miss Rita, unahisi kuna nafasi hapa labda ya Zuchu kuingia kwenye ndoa na Diamond?
Kusema kweli kila siku wanasema ndoa anaandika Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Wao wanaweza wakapiga kelele sana wakamwambia Zuchu hivi, Zuchu vile, Zuchu hivi, Zuchu vile, bado Mwenyezi Mungu yeye ndio mchaguaji. Na mmeona mpaka leo bado hawajaoana, ni kuwa bado Mungu hajataka, hajaweka mkono wake bado mpaka leo. Na kama hata uweka haitakuwa. Niseme ukweli, kama hata uweka Mwenyezi Mungu mkono wake haitakuwa, lakini kama atauweka itakuwa. Na haya mabishano, wasichana bwana, huwa mapenzi yao wanataka yale ya sifa. Unajua kila siku wanataka wao wa trend mitandaoni, wajioneshe mimi nampenda fulani, huyu anampenda fulani, we umekataliwa, we umekubaliwa. Yani hivyo ndio vituko vyao. Na vile wanavyofanya mwanamme bwana, hakuna mwanamme anayesimama na mwanamke mmoja. Hajawahi kuzaliwa mwanamme huyo hata siku moja. Hajawahi, hata babangu mzazi hajawahi. Niseme ukweli. Na Diamond anachokifanya, mimi namuombea Mwenyezi Mungu aoe yule mtoto wa kiume. Aoe kwa sasa kwa kweli. Kwa sababu huko kunakoelekea kama hivi inakuwa vita ya mapenzi. Vita vya mapenzi sio kitu kizuri. Hapo inaweza kuwa kukaingia na ushirikina, watu wakagombana, wakapigana. Siku hizi bwana mapenzi yamekuwa ni vita. Vita sio vya baridi, vita vya moto, hasa kwa wasichana wa dada wa siku hizi. Zuchu tusemee yeye ni mwimbaji. Kwa kweli ile nyimbo nimeona kasema sijui Bikidodi unagombana na mie kwani mimi ndo nilokunyima kodi. Yale ni mafumbo toka zamani yapo. Sisi kwetu yapo maneno ya mafumbo hasa kwenye nyimbo zetu. Ile ni nyimbo ni kidumba kinaitwa.
Unaweza kusema mumeo sikumwita, kaja na ukware wake, kafuata bwawa langu kuosha kambare wake. Unaweza kusema hivyo wakati hapo hapo kumetokea mistake fulani. Sasa yule mtu ambaye umegombana naye au ndio anahisi wewe ndio mbaya wake, anaweza kahisi hii nyimbo umemtungia yeye, lakini ni mafumbo ambayo yapo.
Lakini Miss Rita kajibu juzi kati kasema kwamba kodi imelipwa, na akamwambia Zuchu kuna muda mwingine tuache watu tumepumzika. Yaani kama kuna kitu kinachoendelea chini kwamba inakuwaje sasa Miss Rita naye anajiamini kwa kumjibu vile Zuchu. Yaani inamaanisha kwamba kuna penzi tena bado linaendelea Diamond na Rita.
Ndio pale ninapokuambia mwanamme akae na mwanamke mmoja, kwani umemzaa wewe huyo? Hajazaliwa na wewe wala hajazaliwa na mamako, hakai na mwanamke mmoja. Lakini niseme ukweli, wasichana waache kugombania mabwana, haileti natija, haina maana. Unapogombania bwana, hasa tena kwenye mitandao, kwanza unajishusha hadhi, unajua.
Na watu wamesema pia Zuchu anajishusha brandi kugombana na mtu kama
Yaani hata mume pia hagombaniwi. Mume bwana huwa akiondoka anakwenda mwenyewe, lakini kuna baadhi ya wanaume ni wanafiki. Kama hivyo mfano yeye huyo ndio bwana mwenyewe anayegombaniwa, akienda kule anasema haya, akirudi huko anasema wewe. Nasikia kasema yule binti kwenye hiyo Miss Rita, sijui umeacha kujikuna. Umeacha kujikuna. Sasa alikuwa anamuuliza mwenzie, tuseme mwenzie alikuwa na fungus. Sasa hapo anajikuna wapi? Yaani kuna vitu ambavyo unamkashifu mwenzio na wewe bado uko ndani ya njia. Tusitupiane maneno mabaya wakati hata sisi tuko kwenye njia bado. Yeye leo anamtupia mwenzie vijembe hivyo, yule kaimba, lakini yeye kamalizia. Lakini japo kuwa ndio anayeanza huwa haonekani, aliyemaliza ndio anamalizia vizuri. Wasigombane na wasigombanie bwana ambaye sio mume, ni hawara. Unamgombaniaje sasa? Kama mimi Mama Love Kungwi niwe na hawara nianze kumgombania? Imehusu maneno ya Arabu mahusat, imehusu nini? Haijahusu. Kila mmoja atulie na nafasi yake kabisa.
Sawa, nikushukuru sana kwa time yako. Mimi nikuache bwana uendelee na mapirika mengine, na imani siku nyingine tena tutakutana Mama Love.
Asante sana, karibu sana.
Kwa kumalizia, kwa watazamaji washabiki zako pia wanakufuatilia labda.
Kwa kweli washabiki zangu, nimemaliza Ramadhani, bidhaa zangu zipo kwa wale watoto wangu wazuri ambao mnataka full network high speed LTE 10G, mnataka ute, lakini pia kwa watoto wangu wazuri wa kiume nimekuja na 200G turbo, mtoto wangu mzuri wa kiume ambaye huna hisia za tendo la ndoa, mama yako ni tabibu tosha kabisa, Mama Love Kungwi. Kwa hiyo karibuni, kwa namba zangu za simu watanipata 0713 99 99 93. Instagram natumia mama_love_kungwi, TikTok Mama Love Kungwi.
Kwa watoto wa kiume umesema inaitwaje hiyo?
Turbo.
Turbo. Hivi hizo dawa unakuwa unazitengeneza mwenyewe au unakuwa unazipata mahali maabara?
Dawa kusema kweli natengeneza mwenyewe, ni vitu vya asili haba.
Sasa kwa nini imekuja jina Turbo? Kwa nini maana ya turbo? Yaani turbo tunachojua
Yani turbo inakwenda spidi kubwa, yani high speed hiyo inakwenda. Kwa yule mtoto wangu mzuri ambaye nguvu zake ziko hafifu, ana maji maji yale kama mate ya mtoto, basi kwangu anapata turbo inamjia kabisa uji. Na anakwenda masaa mengi.
material ya kutengeneza hizi dawa ni nini?
Ni hasa asali, lakini naitengeneza kiaina yake, lakini ni asali.
Kuna miti shamba labda unachukua nchi za nje huko.
Hapa hapa Tanzania. Hapa hapa.
Hapa hapa Bongo.
Kusema kweli nchi yetu ina neema, unajua. Na hizi mvua zilizokuja ndo namshukuru Mwenyezi Mungu, mizizi inazidi kuota. Natumia sana mzizi wa mwasmini, kitu ambacho watu wasichokijua. Lakini una na mkono wa mtu.
Nchi za nje huko kuna miti shamba ambayo mnatumiaga au midawa labda?
Hapana, mimi sana natumia miti hapa hapa kwetu Tanzania.
Nikushukuru basi kwa time yako.
Haya, asante sana.